Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika jambo moja muhimu wakati mtu anapoifasiri Qur'ani ni kuhakikisha kwamba ametumia kanuni na kawaid za lugha ya Kiarabu, kwa sababu Qur'ani yenyewe imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Ifikirie aya ya Qur'ani yenye kusema ma lidhalimina min hamimin wala shafi'i yuta, madhalimu hawatokuwa na rafiki wala hawatokuwa na mwombezi ambaye kwamba atatiiwa siku hiyo, atakubalika. Ukitizama hii aya utakuta imeanza na herufi ma ambayo kwamba inatumika kwa kukataa, halafu yakaja maneno mawili mbele yake, kaja neno hamim ambalo kwamba maana yake ni rafiki na neno shafii ambalo maana yake ni mwombezi. Yote hayakutiwa alif na lamu, haikusemwa alhamim wala haikusema alshafii. Hii ina maana kwamba hii aya inakataa ujumla jamala, kwa maana kwamba madhalimu hawatokuwa na mwombezi yoyote wala rafiki yoyote atakayekubalika siku hiyo. Na madhalimu wanaingia wote ambao kwamba wanadhulumu, kudhulumu roho, kudhulumu mali, kudhulumu yote yanaingia hapo, wanaingia ni madhalimu wote. Kwa hivyo wao hawatokuwa na nini, na mwombezi yoyote, wala hawatokuwa na rafiki yoyote atakayekubalika. Na ndio maana katika elimu za sheria ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu kwa kuna kanuni yenye kusema kwamba an-nakira fi siyaqi an-nafi au an-nahyi au sharti tufidu al-umum, yani ikiwa limekuja andiko kama hivyo halina alif na lamu, yani neno halina alif na lamu, halafu huko nyuma yake kuna nini, kuna kukataa kama hapa, basi hiyo inaonyesha ujumla jamala, au kuna kukataza au kuna sharti. Yote hayo inaonyesha ujumla jamala. Kwa hivyo aya hii kwa mujibu wa kanuni za lugha, wenye kufanya madhambi na wakafanayo hawatopata muombezi yoyote. Ndiyo Qur'an inavyosema kwa mujibu wa taratibu za lugha ya Kiarabu iko hivyo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.